Wapenzi wafuatiliaji wa tutorial zangu, leo tutakwenda kujifunza kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa Power ISO. Power ISO hii hapa hii. Hii kazi yake ni kutengeneza flash kuwa bootable, ambapo unaweza ukahifadhi window, na baada ya hapo unaweza ukaitumia hiyo flash yako kuinstall window kwenye kompyuta yako aina yoyote. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha jinsi gani unaweza kuitumia. Utakuwa na flash yako, mimi na flash yangu hapa nitaiweka kwenye kompyuta yangu. Nitaiweka kwenye kompyuta yangu hiyo flash ili uone jinsi gani tunaweza kuitumia hii Power ISO. Inatumikaje Power ISO? Basi baada ya kuweka flash yangu hapo, nitakwenda moja kwa moja nitafungua hii Power ISO. Nita double click hapo, itafunguka namna hii. Utasubiri hapa mpaka itakapoandika 0. Kisha kuleta kama hivi continue unregistered, basi utabonyeza continue unregistered. Itakuletea kitu kama hiki hapa. Ikileta kitu kama hiki hapa, basi wewe cha kufanya utakuja kwenye sehemu hii hapa juu iliyoandikwa tools. Utabonyeza kwenye tools. Ikija hapa basi itakudirect moja kwa moja maelezo mengi, lakini wewe utakuja moja moja kwenye create bootable USB drive. Utabonyeza. Ukibonyeza hapa itakuandikia in order to function you need to run Power ISO administrator. Do you want to continue? Utapiga okay. Hapa tena utapiga yes. Itafunguka tena na hapo utasubiri mpaka iseme continue unregistered. Uta click hapo kama hivi, uta click hapa. Basi ikija hivi hapa utakuja hapa utachagua sasa, kama hapo utachagua, itaonekana ile flash yako uliyoiweka, hiyo ndio ambayo itaingia hiyo window yako. Utakuja sasa kutafuta sehemu ulipoweka window yako. Kama mimi hapa nitafungua hapa window zangu zipo hapa kwenye local disk D, kuna window 7 hii hapa na window 8. Naweza nikachagua kama window 8 hii hapo. Kisha click hapo, unakuja kwenye sehemu ya open hapo na una click. Itakuonyesha kitu kama hiki hapa. Ikileta hapa itakuambia, utakuja moja moja kwenye sehemu ya kustart hapa. Basi utakapo start hapa itaanza kusoma hapa, itahesabu. Basi kimaliza hapo itakwambia complete. Basi window yako itakuwa tayari. Window yako itakuwa tayari. Itakuwa tayari. Flash yangu hii sio nzima, nimeweka kwa ajili ya kuonyeshea mfano, lakini ukiweka flash ambayo iko vizuri, ukiweka click hapo, basi itaanza kusoma hapo. Asante kwa kuwa pamoja nami. Asante. Usisahau kulike, comment na kushare.